So this morning we are looking at this topic, and it's quite interesting, the making of a star.
Tunaangalia somo hili, ni la muhimu sana, Kutengeneza nyota.
The making of a star. Can somebody shout it with me?
Kuitengeneza nyota. Hebu kila mtu aseme kuitengeneza nyota.
Now, the question
Swali ni hili:
why do you think you are a star? And why do you think you will ever become a star?
kwa nini unadhani kwamba wewe ni nyota, au kwa nini unadhani kwamba utakuwa nyota?
I simply want to tell you that the psalmist understood why he is a star.
Mtunga Zaburi alijua kwa nini yeye ni nyota.
Why? In Psalm 139, in verse 14, he said, I will praise thee, for I am fearfully and wonderfully made.
Zaburi ya 139 mstari wa 14. Zaburi ya 139 mstari wa 14.
I am fearfully and wonderfully made.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Can somebody chorus that with me? I am fearfully
Hebu kila mtu aseme nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu
and wonderfully made.
ya kutisha.
Marvelous are the works of thy hands, and that my soul knoweth right well.
Anasema matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana.
Now, as we journey into this topic,
Tunapoangalia somo hili, kuitengeneza nyota,
the making of a star, I want to bring an analogy to your mind, which I want you to hold on your mind as we go through.
nataka nilete uwiano katika akili yako uweze kufahamu kitu kielelezo ambacho kinaendana na hicho.
And that's the analogy of the oak and the corn stalk. The oak tree and the corn stalk. And somebody asked me, what about the oak tree?
Kuna oak tree na cornstalk.
What about the corn stalk? What do you have to say about them?
Oak tree na cornstalk utayatafuta maana yake nini kwa Kiswahili?
The oak tree is known for its longevity. It's known for its strength and stability.
Oak tree ni mti ambao unajulikana kwa nguvu yake na
It is a particular tree that grows so tall that it can actually reach 45 meters in height.
unaweza ukafika hata mita 45 kwa urefu.
But you see, one particular thing about this tree is that this tree takes time to grow.
Lakini huu mti unachukua muda kukua.
And it's been studied and found out that the average lifespan for this tree is about 100 to 300 years.
Lakini uhai wake unadumu kati ya miaka 100 mpaka 300.
Why is it so? Because of the use it's going to be put into. It needs to be durable. It needs to have the strength.
Ili mti uweze kuwa imara, lazima uweze kupata lishe ambayo inauwezesha kuweza kusimama kwa muda mrefu namna hiyo.
It needs to have the ruggedness to withstand the thing it's going to be used for. But when you talk about the corn stalk, when you plant a corn, the stalk grows up.
Lakini ukiangalia muhindi, mti wa mahindi,
Just within 3 months, it's done its job and it's gone away.
miezi mitatu tu tayari muhindi umeshakuwa kabisa na umeshazaa.
And I want to ask you, looking at the oak tree and the corn stalk, what kind of star do you want to be?
Unapoangalia ule mti wa oak tree, lakini pia ukiangalia na ule
Do you want to be a shooting star or a prevailing star?
hivi, je, unataka kuwa ni nyota ambayo inaruka au nyota inayopiga mbio au nyota inayoshinda?
Thank God you answered me right. Because if you are a shooting star, your brightness can only be for a short time.
Unapokuwa ni nyota inayotembea, maana yake utang'aa kwa muda mfupi tu, lakini utapotea.
Your impact can only be for a short time. But if you are a prevailing star, your impact will last.
Lakini kama ni nyota inayoshinda, maana yake kwamba utadumisha mng'ao wako kwa muda mrefu sana, kama ile oak tree.
I want to remind us as we go through this, discuss that God mindfully fashioned and designed us with the innate potential to be a star.
Angalia ya kwamba Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, na ametuwekea uwezo wa ndani wa kuwa ni nyota kila mmoja wetu.
Each of us. And that's why the psalmist says, I am fearfully and what?
Ndio sababu mtunga Zaburi anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Wonderfully made. In Ephesians 2:10, the Bible says there, we are his workmanship, created in Christ Jesus for what?
Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema sisi tu kazi ya mikono yake, tumeumbwa katika Kristo tutende matendo mema.
Good works.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
The work of a star. What does it mean to be a star? It is to be a trailblazer. One thing we know about star is that star gives illumination.
Nini tunaposema sisi ni nyota, maana yake ni kwamba sisi ni watu ambao tunang'aa, tunawaka.
Star lights. Praise the Lord. It is to be a trailblazer, a pathfinder, to be outstandingly talented,
Sisi ni watu ambao tunatengeneza njia, tunaitafuta njia. Ni watu ambao tuna talanta za pekee,
to be preeminent in your chosen field, to solve problems through your skills and wisdom as inventor, as an entrepreneur, as an employer of labor, as a solution provider.
lakini pia tumechaguliwa ili tuweze kuleta suluhu katika matatizo mbalimbali. Ni watu ambao tuna ujuzi, watu ambao tuna hekima ya hali ya juu. Sisi ni watu ambao tunaleta majibu.
And I want to assure you that after you are made today, you will go out to be a solution provider.
Nataka nikuhakikishie kwamba utakapokuwa umetengenezwa kama nyota, utakwenda kung'aa.
Yes, we have so many solution providers. Think about Joseph in Egypt.
Utakwenda kuleta majibu katika jamii.
Fikiri kuhusu watu wanaoleta majibu, mtu kama Yusufu Misri pale.
World was in famine. But thank God, Joseph.
Wakati ule dunia ilikuwa ina njaa kabisa, lakini akaleta majibu.
And today, another Joseph is coming to the world.
Leo tunampata Yusufu mwingine kutokana na wewe.
Joseph solution was provided to the problem of the world, and every nation sought after him.
Sema amen. Kila taifa likaanza kumtafuta Yusufu kwa ajili ya kupata suluhu ya shida ya chakula.
After this Impact Academy, nations will seek after him. Now, in our contemporary time, we think of people like Mark Zuckerberg, we think of people like Bill Gates, we think of people, who Elon Musk, and all those people who are breaking grounds in their various fields.
Katika maisha ya leo tunafikiria watu kama kina Bill Gates, watu kama kina Mark Zuckerberg, Elon Musk, watu ambao wameweza kuleta majibu katika maeneo mbalimbali ya maisha yao.
And one important thing I want to tell you is that most of these people, have not even experienced God as here, of the participants in this program all over the world experience God.
Na wengine miongoni mwa hao hawana hata ujuzi wa Mungu katika maisha yao, lakini bado wamekuwa ni watu ambao wameleta majibu katika maeneo mbalimbali ya dunia.
And if they can do it, you can do it.
Kama wao wanaweza kufanya, wewe unaweza kufanya vyema zaidi.
Can you say, I can do it?
Hebu sema anaweza kufanya vyema zaidi.
Now I want to tell you that God created each of us to be a star.
Iseme kwa Kiingereza, I can do it better. Mungu amekuumba, kila mmoja wetu ametuumba ili tuweze kuwa ni nyota zinazoshinda.
God created each of us to be a star. And how do I know that? If you go to Isaiah in chapter 16, verse 15, there God says, I will make thee an eternal excellence.
Ukiangalia kitabu kile cha Isaya sura ya 16, Isaya sura ya 60 mstari wa 16,
That's what it means to be a star. An eternal excellence. You are not only excellent here on earth, when we get over the other side, you are excellent.
Isaya 60 mstari wa 16 anasema Bwana anataka uweze kuwa bora katika maisha haya, lakini pia uwe bora katika maisha yajayo pia.
Can somebody shout hallelujah? Now I want to tell us that to be a prevailing star, we need to transit from self-pity to a place where God has designed for us.
Ili uweze kuwa ni nyota ambayo inashinda, lazima tuhame kutoka katika hali ya kujihurumia
And we need to do that meticulously.
na kwenda pale ambapo Bwana anataka tuwe.
We need to do that conscientiously.
Tunapaswa kuifanya hiyo kwa kudhamiria.
We need to go through the pathway of personal grooming to become a star.
Tupite katika njia ya ili tuweze kuwa ni nyota, lazima tupite katika ile hali ya kuweza kujihurumia na tutoke hapo tuingie katika hali ya kung'aa.
You need to embrace personal grooming to become a star. Now, may I tell you that everything you need to be a star has been provided by God.
Chochote unachokihitaji ili uweze kuwa nyota, Bwana amekwisha kutoa.
Do you know that?
Hivi je, unaelewa hilo?
You are not praying, God, make me a star. Already God had made you a star.
Hauombi ya kwamba Mungu nifanye kwa nyota.
But the question is, how do you walk into the reality of being a star?
Mungu amesha kufanya kwa nyota. Lakini sasa unaingiaje katika ule uhalisi wa kuwa ni nyota ing'ayo sasa?
Because in 2 Peter in chapter 1 in verse 3, the Bible tells us that God has made available to us all things that pertain unto what?
Katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na 4, Biblia inasema kwamba kwa maana uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
Life and godliness. Now, many young people, once you call them for a program like this, they say, oh, they are going to talk Bible, they are going to
Unapoita vijana wengine katika ratiba kama hiyo, watasema tunakwenda kuzungumza Biblia tu pale.
Godliness, God has provided. But the Bible says that he had also made all things that pertain to life available to you.
Ndiyo, Biblia ipo, lakini pia Biblia inasema ya kwamba ametupatia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
You want to be a star? God has made it available. All you need to is to ask yourself, how can I go through and become a star?
Unajiuliza tu swali la msingi ni hili kwamba nitaishije niweze kuingia kama nyota, niweze kuwa nyota sasa.
Now, before we delve into the principles we need to embrace to become a star, I want to tell you that stars are characterized with a certain lifestyle.
Kuna kanuni ambazo lazima tuzikamate ili tuweze kuwa ni nyota.
Stars are characterized with a certain lifestyle.
Kuna mtindo wa maisha wa nyota.
There are things that characterize stars. Would be stars, number one, a would-be star is a person of focus.
Mtu ambaye atakuwa ni nyota ing'aayo, au tunasema DNA ya watu ambao ni nyota zinazokuja kung'aa baadaye, DNA yao ikoje?
A star of characteristic. You must be focused. If you are not focused in life, you can't be a star. You will be distracted easily, and you can't get to a point of being a star.
Mtu ambaye ni nyota ing'aayo lazima awe ni mtu mwenye shabaha katika maisha.
Number two characteristics is the ability to network.
Lakini jambo la pili, awe na uwezo wa kutengeneza marafiki.
Network. Stars are not loners.
Hakuna nyota ambayo iko peke yake.
They are not loners. What do I mean by that? They are not lone stars.
Hakuna nyota ambayo inakaa kivyake vyake.
They are not lone stars. Now, you see, the beauty of stars is seen when you see them in the sky by Almighty God, and you see the bright light shining, everything bustling.
Unapoona uzuri wa nyota unaonekana pale ambapo zimejikusanya katika anga kwa pamoja.
You see the beauty of the star.
Ule upamoja ndio unyota wenyewe ule.
That's the beauty of network. You must have the ability to network. Number two, number three, you must be an individual of delayed gratification. Delayed gratification.
Zinapokuwa zimeng'aa kwa pamoja zinaleta uzuri wa kuunganika.
What do I mean by delayed gratification? You have to build before you inhabit.
Jambo la tatu,
You have to work before you eat.
uwe ni mtu ambaye unachelewesha kuridhisha tamaa zako.
You have to toil before you labor.
Watu wanaong'aa ni watu ambao wanachelewesha kujiridhisha katika tamaa zao.
But many young people today, once they seem to be having a little modicum of success in life, they begin to enjoy life, to The resources that God has made available to them.
Hakikisha kwamba unafanya kazi kabla ya kula.
So you must learn the principle of delayed gratification. Then a person that is resolute, determined, and diligent work.
Watu wengine wakishaanza kuona tu dalili ya mafanikio katika maisha yao, wanaanza kujiachilia, wanaanza kujirusha. Maisha yao sasa hayana udhibiti tena wa kitu chochote.
That you have that characteristics of determination.
Lakini mtu ambaye ni nyota ing'aayo ni mtu ambaye ana azma na ni mtu ambaye ana bidii katika kazi.
Determination. Our dear sister asked when, young lady asked when she was asking a question, I want to do something just at the edge of hitting it, everything scatters.
Lazima uwe ni mtu ambaye una azma katika maisha yako.
What do I do? You back out? No. You get determined. You commit yourself to it. Then, fifth characteristic, you have daring courage, propelled by a clear vision and defined mission. Daring courage.
Wakati dada mmoja aliuliza swali wakati wa maswali ya kwamba mimi shida yangu ni nini?
You are courageous. You are not easily turned around by difficulties.
Ninapotaka kufanya kitu naanza vizuri, lakini katika ile pointi ya mafanikio mambo yote yanasambaratika.
Those who are easily turned around by difficulties find it very difficult to become stars.
Nini kinatokea?
Now let's go into details, the nitty-gritty.
Ikitokea namna hiyo, unakuwa ni mtu ambaye unajifunga mkanda tena unaanza upya.
What are the specific steps you need to take to become a star?
Lakini pia watu ambao ni nyota ni watu ambao wana ujasiri.
The grooming path to become a star.
Usipokuwa na hizo sifa huwezi kuwa nyota, huwezi kung'aa kabisa, huwezi.
One, you must do. Remember, I told you, the Bible says in 2 Peter chapter 1, verse 3, that God has made available all the things that pertain to life and to what?
Hatua zipi unapaswa kuzichukua sasa uweze kuwa ni nyota ing'aayo? Jambo la kwanza,
Godliness. You are not praying afresh that God will make these things available.
katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, ya kwamba Mungu ametukirimia vitu vyote pasavyo uzima na utauwa.
All you need to do is go take every opportunity of what God has made available. How do you do that? Number one is you need to create your desired future in your mind. Create your desired future in your mind.
Jambo la kwanza, tumia fursa ya kile ambacho Mungu ameshakupatia.
And you cannot create your desired future in your mind if you are not thinking. You don't think.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kuchukua ni kwamba sasa tengeneza ile hatima unayoitaka katika fikra zako.
You just allow your mind to be bombarded with anything. No, you need to paint a picture on the canvas of your mind where you are going. I think it's Thomas Edison that said that 5% of people think.
Usiwe ni mtu ambaye haufikiri na unaruhusu chochote kinachokuja kiweze kuvuruga tu akili yako namna hiyo.
Then 9% of people think that they think.
Waza ya kwamba baadaye unataka kuwa nini, unataka kuwa nyota ya namna gani.
Not that they are thinking, but they think that they think. But then 85% of people will rather die than thinking. So if you don't have, if you don't think, you can't create a picture in your mind, what are you pursuing after?
Mtu mmoja akasema ya kwamba 5% ya watu wanafikiri, lakini asilimia 10 wanafikiri, wanadhani kwamba wanafikiri, wanafikiri kwamba wanafikiri.
Number two, you must commit your plans into God's hands and commit yourself to your plans without distraction.
Lakini 85% ya watu ni kwamba hawa wako tayari kufa kuliko kufikiri.
You remember that God is the maker of stars. He has a blueprint for every individual here on earth.
Hawataki kufikiri hata kidogo, na hiyo ni 85%.
And you need to come to him,
Lakini jambo la pili, hatua ya pili ya kuwa ni nyota sasa, mkabidhi Mungu mipango yako.
then trust your plan into his hand. And then trust yourself into that plan and begin to walk at it.
Jikabidhi mbele za Bwana. Yeye anayo ramani halisi ya maisha yako.
What is your plan? Now you are in secondary school or in high school or in a tertiary institution.
Tengeneza uhusiano na Mungu, alafu kabidhi njia zako mikononi mwake.
What is your plan? Commit yourself to it. Number three, carve out a niche for yourself and build mastery through diligence.
Alafu sasa ingia katika ile njia ambayo umekabidhi mbele za Bwana, utembee katika ile njia pamoja na Mungu wako.
You need to carve out a niche for yourself.
Itoe kwa ajili ya ile kazi ambayo iliyokuwa mbele yako.
What is it that you want to do for yourself?
Lakini jambo la tatu, tengeneza hatima bora katika maisha yako.
People tell us that a rolling stone gathers no moss.
Yani tengeneza hatima bora kwa ajili ya maisha yako na ufanye bidii.
And there is this other saying that says, we don't need to be jack of all trade and master of none. So you need to be specific.
Huwa tunasema ya kwamba jiwe linaloviringika haliwezi kukusanya chochote.
What do you want to do with your life? You need to focus on that area and you need to develop yourself, personal development, self-development, to master that area and become a master there.
Usiwe ni mtu ambaye unafanya biashara zote na hauna ujuzi wa yoyote. Uwe ni mtu ambaye uko makini, Uwe ni mtu ambaye uko specific, unataka nini katika maisha yako.
Then, number four, you connect and leverage on experts and resources within your area of interest.
Ujiendeleze kibinafsi, uwekeze katika eneo hilo ambalo unataka uweze kung'aa katika hilo.
You connect, you leverage on experts and resources.
Jambo la nne,
God has made things available to us. Books have been written.
jiunganishe na watu ambao ni wataalam na jiunganishe na rasilimali katika eneo lile unalotamani kuwa.
Experiences have been written down. You can go into the internet and source so many information about your area of interest and connect to those resources that have been made available.
Kuna watu ambao wameshafanikiwa katika upande huo ambao unaotamani leo, jiunganishe nao.
You stand on the shoulder of a giant.
Ukiingia kwenye mtandao unaweza ukapata taarifa nyingi sana za watu na maeneo ambayo watu wamefanikiwa.
When you stand on the shoulder of giants, you see than the giants. Today, the Lord is raising you a star. Can I hear a better amen?
Simama kwenye mabega ya shujaa na wewe utaweza kuona zaidi ya ule shujaa, utaona mbele zaidi kuliko ule shujaa.
Now, number five, together. You acquire and hone your innate talent and skills necessary to shine in your chosen area.
Bwana atakufanya kuwa nyota leo. Hebu nisikie amen yako leo.
There are skills you need to take up.
Jambo la tano,
There are skills you need to take in.
You need to develop yourself on ICT skills.
Twaa, jipatie talanta na ujuzi wa muhimu kwa ajili ya kung'aa katika eneo lako lilochagua.
Now, AI, intelligence is has come on board. And it's going to rule the world over a period of time here now.
Jipatie ujuzi, soma.
Are you taking advantage of that? Can you develop skills in that area?
Kama unataka kupata ujuzi wa kompyuta utafute huo.
Can you choose those skills that are necessary to make you to prosper in that area where you are?
Unataka artificial intelligence, ndicho unachokitaka, akili bandia ndicho unachotaka kukisoma, jifunze hilo.
Number 6, cancel, cut, cut unprofitable partnership.
Tengeneza ujuzi katika eneo lile ambalo unatamani kung'aa.
A young lady asked the question, how do I manage peer pressure to be a prevailing star?
Jambo la sita,
There is only one answer. You deal with every unprofitable relationship.
futilia mbali kila ushirika usiokuwa na faida. Futilia mbali.
Any person that comes into your life will distract you.
Mtu mwingine anasema hivi, napataje, nashindaje ile shinikizo rika ili niweze kuwa ni nyota ing'ayo?
Any person that comes into your life without the same vision, the same direction you are going.
Mahusiano yote ambayo hayana faida kwako, ambayo hayakufanyi kuwa ni nyota ing'ayo baadaye, katilia mbali, katilia mbali.
Number 7, plan and plan specific milestones on the way to your dream.
Tumia kisu kizuri tu, katilia mbali hayo mahusiano ambayo hayana faida.
Specific milestones that will help you to know that you are achieving what you are set out for.
Jambo la saba,
Many young people today here are in school all over the world.
panga kwa umakini na uweke alama za kuonyesha kwamba sasa unafanikiwa kuelekea kwenye ndoto yako.
They are in school. And what is the milestone? You have just come into, you are in your the end of your high school program now, or even when you're getting at school, you can make a decision and say, this program is going to run for 6 years.
Weka mpango mkakati, lakini ujue kwamba katika muda huu nikifikia hapa naelekea kwenye malengo yangu.
And I'm deciding that at the end of this 6 year, I'm going to write my exam only once. I'm going to write my, tertiary, exams, seeking admission into the higher institution only once.
Pengine umeingia elimu ya juu sasa,
And you plan towards that. And what are the milestones?
unaweza ukazimu ya kwamba naingia chuo sasa, nitaandika mitihani yangu mara moja tu, hakuna SAP, hakuna chochote kama hicho.
One, you are gauging yourself. You are asking yourself, what am I doing? You are in the higher institution. You are asking yourself, I want to be a first class student at the end of this program.
Nikiingia kwenye mtihani mara moja tu ninatoka.
First class student begins from your very first semester in the school.
Hayo ni malengo.
You set the target. The first semester, you are a first class student.
Sasa unajiuliza nayatimizaje haya malengo sasa?
The second year, you are a first class student. The third year, you are a first class student.
Na unasema kwamba nimeingia chuo, mimi nitamaliza na first class.
Ultimately, you will end out a first class and the Lord will give it to you.
Na umeazimu namna hiyo.
Now, create and keep a list of mentors and experienced advisors to consult as you navigate the path.
Mwaka wa kwanza alama yako ni ipi? Nimekuwa first class mwaka wa kwanza. Unapoingia mwaka wa pili unajuaje kwamba naelekea kwenye ndoto zangu? Nimekuwa first class mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano nimekuwa daktari ambaye nimehitimu na first class.
Very, very important, because the of cancel the the Bible says there is what?
Kwa nini? Kwa sababu umeweka alama za kujichunguza katikati ya njia.
Safety. You need guide you in your chosen field. You need people who can lead you and direct you and say, go this way, go this way.
Lakini pia jambo la nane, jivike unyenyekevu.
Then you take advantage of that. Then you need to concentrate and consecrate your gaze
Jivike unyenyekevu. Unahitaji watu wa kuongoze, lazima unyenyekee.
on the bright and morning star. Jesus is the bright and morning star. He is the maker of stars.
Tumia mentors na watu ambao wana ujuzi mkubwa.
And no matter whatever you are doing, you must keep your focus on him. And let me put it like that's number 8 item is you need to clothe yourself with humility when accolades begin to come your way to progress to become a star.
Lakini pia jambo la 10, maanisha na utunze fikra yako katika kile kitu ambacho unakitaka. Usiwe ni mtu ambaye leo unawaza A, kesho unawaza B na A imeondoka kwenye akili yako.
Some people, once God is giving them and directing them, and they are getting this and everybody is hailing them and rejoicing with them.
Hapana, unapoweka focus, hakikisha kwamba unaifuatilia na haugairi kwa vyovyote.
The next thing is pride comes in. And the Bible says, once pride comes in, God will resist you. The nature will resist you. The system will resist you. But when there is humility, more grace will be given to you. Now, the difficulty is what should be the call to action for emergence of prevailing stars.
Watu wengine wanapokuwa wametukuzwa namna hiyo na wanaanza kuwa ni nyota zing'azo, kiburi kinakuja kwa sababu tunawashangilia.
We need a global call to make God your star, as he is the star maker.
Lakini Biblia inasema kwamba Mungu wapinga wajikuzao, huwapa neema wanyenyekevu.
Wherever you are, whether you are in the United States, or whether you are in UK, or whether you are in Russia, whether you are in China, there is only one God that rules.
Hebu tujiulize swali la msingi lingine. Wito wa kimatendo ni upi kwa ajili ya kuweza kuwa ni nyota zing'azo?
He is the destiny maker. He says in Jeremiah chapter 29, verse 9, for I know the thoughts I think towards you, thoughts of peace, not of evil, to do what?
Popote ulipo, wito wa haraka, wito wa dharura ni upi?
To give you an expected, a hope and a future, to be a star, a relationship.
Wito ni wito wa Mungu. Anasema kwa Yeremia 29 mstari wa 11, anasema maana nayajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za nini?
And I know that program is going to come upon your life, and God will dwell upon that. Then God and keep in prayer for guidance, performance, and fulfillment of his purpose.
Siku zenu za mwisho. Tengeneza uhusiano na huyo.
You must seek the face of God. He is your creator. He is your maker.
Sitatazama sana katika hilo.
He is the one that knows the right time for The scripture says that the labor of the foolish wearieth them because they know not the Way into the Number three, a call to
Lakini jambo la pili, azimu kutafuta uso wa Mungu. Tafuta uso wa Mungu. Yeye ndiye muumbaji wako, ndiye anayejua njia ya kupita kwa ajili ya kuweza kuwa ni nyota ishindayo.
all young people. A lot of young people are
Biblia inasema kwamba njia ya wapumbavu huwachosha kwa sababu hawajui namna ya kuendea mji.
Academy. They are purposeless. Some of you,
Lakini pia tunaitwa kuweza kuwa na maisha yenye malengo, purpose driven life. Tunaitwa kuwa na maisha ambayo yanaongozwa na lengo.
From today, make up your mind.
Watu wengi sana hawana malengo katika maisha yao.
Become purposeful. Then a call to specific and practical decision on how to proceed.
Kuna watu ambao wanatembea tembea tu, yani wanazurura zurura tu, hawana malengo kabisa katika maisha yao. Usiwe mtu wa namna hiyo.
We are on our way to stardom.
Lakini pia tumeitwa kuweza kuwa na maamuzi ambayo ni ya kivitendo, maamuzi ya kivitendo
How do I go after that? Then finally,
ili tuweze kuelekea katika kule kuwa nyota.
opportunities and platforms for
Unafanya nini baada ya ratiba hii? Kwa mfano,
and sharing of ideas
ninaanzia wapi? Naendeleaje?
from previous edition of Impact Academy. Without doubt,
Lakini pia jambo la mwisho ni wito wa ulimwengu mzima kwa ajili ya fursa ambazo zipo tunapokuwa tunashirikiana mmoja kwa mwingine.
making exploits In the creative industry, and all that. The question is,
Kwa hakika nyota zinatengenezwa kupitia hii Impact Academy.
platform that will link up all the stars that have been made over the time.
Unaweza ukawa ni mtu ambaye unaingia kwenye kiwanda, unaunda kitu.
Can tap into what they are doing and be motivated in that direction. And let me say,
Tunahitaji kutengeneza platform ya kuunganisha hizi nyota zote ambazo zinatengenezwa kwenye Impact Academy ili kwa ajili ya kutiana moyo na kuweza kuona namna gani tunaweza kukua zaidi na kuweza kukamilisha makusudi ambayo tumeitiwa. Napomalizia, nataka niwakumbushe ya kwamba ule mchakato wa kutengeneza nyota sio mchakato ambao ni mtamu, sio mchakato usiokuwa na maumivu, sio mchakato usiokuwa na dhabihu na kujitoa, sio mchakato ambao hauhusishi giza la usiku.
devoid of sacrifice
Lakini wakati mwingine kuna miba, kuna mbigiri, lakini unaweza kugeuza vikwazo vyote kuweza kuwa ni mawe ya kupandia, ngazi ya kupandia kuelekea kwenye unyota wako au nyota ile ambayo Bwana amekusudia katika maisha yako.
And then when he went through that,
Thomas Edison alifanya hilo na akafanikiwa.
the people that he was working
Mwalimu wake Thomas Edison alisema kwamba wewe ni mjinga mno, huwezi kusoma chochote wewe.
productive, and they sacked him. They sacked him. And he went into invention.
Alivuka hilo.
Something. And he was trying to involve
Na alipokuwa anapita hilo, wakaona huyu mtu ameenda akaingia kazini, akaonekana ni mtu ambaye hana uzalishaji wowote. Aha, akafukuzwa kazi tena. Shuleni amekataliwa, kazini amekataliwa.
Attempt, he succeeded. And that's why Thomas Edison says that genius
Na tunaambiwa kwamba ndiye aliyetengeneza taa zinazowaka, bulb ya umeme, ndiye aliyetengeneza, na alishindwa mara 9999. Ile mara ya 10,000 ndipo alipofanikiwa.
Today,
Ni muhimu kujua kwamba una uwezo wa kiasili ambao ni 1% tu. Kama wewe ni genius ni 1% tu. Kama una talanta ni 1% tu. Lakini sehemu iliyosalia yote ya maisha yako ni bidii, ni kazi ngumu, ni kujitoa, ni kujikana. Ehe, ndipo utakapoweza kung'aa. Usitegemee tu asili yako. Baada ya mkutano huu wa leo, Bwana atakuhamisha kutoka kwenye kujihurumia na kuingia kwa nyota. Nashukuru sana kwa fursa hii ya kusema nanyi.